Shekhe, Waislamu wa leo ni wale ambao yani wanaosikiliza darasa kama hivi ni wachache, japokuwa wengi wako nje na wao wanasikia, lakini leo kwa watu wengi kujionyesha kwamba wao wana elimu zaidi ndio wanaoleta migogoro misikitini. Mtu yuko tayari amgombanishe mtu fulani na mtu fulani kwa maslahi yake yeye, kwa sababu mimi ninavyofahamu, kwa mfano lakini imamu wewe humtaji kwamba huyu akuongoze, si zipo njia zimewekwa jamani, unaweza ukamkhalifu hata mule mule ndani ya msikiti, si ndio? Lakini leo mtu anatumia umaarufu wake ili kujiona yeye kasoma sana. Swala inakimiwa, anawaambia wenzake tutokeni, maana imamu huyu sio mzuri. Huu sio ushetani kweli? Huu si ushetani, lakini ni mtu kutafuta umaarufu aonekane yeye ni nani. Sasa dini yetu haipo hivyo, aonekane yeye msomi, kumbe unaweza ukamkhalifu tule imamu pale pale na maisha mengine yakaendelea. Wewe si umtaki, tatizo liko wapi? Kwa hiyo shekhe, Waislamu wa leo, waumini wa leo wamefikia hatua hiyo, ni hali mbaya. Kwa hiyo ndio maana unakuta unaweza ukamkuta mtu huyu unamwamini kweli kweli, ukaona huyu ni alim, naweza nikapiga goti ili niweze kuchakaza kanzu yangu anifundishe, lakini mtu wa design hii anakufundisha nini? Swala inakimiwa, anaambia wenzake, tokeni, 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 twendeni nje. Haya, imamu huyu hafai. Lakini huyo imamu mwenyewe inawezekana naye kafanya kuwe kaambiwa wewe swalisha. Kwa hiyo mambo mengine ni ushetani. Haya yanatuchelewesha na yatapunguza point, sababu unaonekana uko vizuri, lakini mbele ya Allah una laana ya Allah. Kwa nini? Hukuitumia vizuri akili aliyokupa Mungu na elimu aliyokupa Allah. Leo unakuja unaingia katika mambo ambayo yanapelekea faraka, kufarikisha watu, kuwagombanisha watu. Haya, ili la kugombanisha watu lenyewe ni balaa. Je, muumini na muumini ukawasababisha wao hawakai vizuri, itakuwaje? Kwa hiyo shekhe, mimi nimelipokea la kwanza kabisa katika kumbukumbu zangu, ulisema utaratibu huu wa darasa uendelee. Naamini mimi sisi tulikuwa na darasa ya kila Ijumaa. Kwa hivyo darasa hizi tuko mbioni kuzirudisha ziendelee, na tutakuwa tukiwasiliana na wenzetu tofauti tofauti kuja kuhudhurisha darasa hizi. Kwa hiyo mimi hili nimelipokea, umenikumbusha. Kwa hiyo inshallah talifanyia kazi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, darasa zetu zitarudi kama kawaida.